Nauza mchicha tembele, chicha tembele, chicha tembele.
Mimi yule namuona kama mwanangu sasa. Najiona nimevaa usika wa mama.
Hi! Kiko kanywa sumu. Kiko kanywa sumu.
Kwa amani tu, kwa amani.
Hela iko wapi?
Kesho takuletea hela.
Utaleta unaleta wewe mvua, unaleta wewe mvua.
Na vijisenti kidogo.
Mane ngawila pesa jururu.
Mke wangu.
Nyuzi. Haya, kula upate zinguvu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Unaona? Jamaa.
Kipanga. Kumaanisha siku zote wewe ulikuwa unaniogopea. Kumbe ndio kazi yako hii unayofanya Kipanga.
Umeongezea speed yani. Kinyongo amempiga teke. Boom.
Nimepima na nimethibitisha kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mara nyingi watu wengi wananyanyapaa watu walioambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba.
Hivi niwaulize swali moja dogo tu. Wewe bwana, hivi mara ya mwisho lini ulipima wewe?
Mimi nimepima tena nina kilo 70.
Najitahidi kwa sababu tayari nimejaribu kuzungumza na ndugu, marafiki kwa ajili ya michango.
Sasa naomba tutoe uozo kwenye vichwa vyetu sasa. Tuchanganue hapa.
Mimi nimwambia Makame na Beni kwamba mimi mwathirika. Wamenikimbia.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anaoweza kumpa mtu maji mwenye kiu akiwa jangwani.
Eti mimi nimetoa jeneza la 500,000. Jeneza la 500,000 alisaidii. Sio kwamba litamtofautisha na waliokufa kabla yake.
Tumewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotusuru. Kwa hiyo pole babangu. Binti, naomba nikupe pole
sana. Mimi nakuunga mkono moja kwa moja.
Jamani ndugu zangu, haya maneno naongea maneno ya hekima. Jamani, tusiwe na uozo wa fikra kwenye vichwa vyetu.
Haiwezekani jamani, tushindwe kumchangia ndugu yetu 70,000.
Niishi hapa ama niendelee mimi?
Acha nikupokee.
Asante kwa mzigo wa lawama.
Jamani, huyu mnayemwona hapa, huyu sio mzima. Ana ngoma kuliko mdundiko.
Enzi za mirathi kulithiana wake, ulikuwa unamrithi mke wa mdogo wako Chausa.
Tungekuwa tunasaidiana basi wagonjwa wakiwa wanaumwa pale, tunatoa vimchango kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu kuliko kuonesha ufahari msibani.
Sio wewe na mtoto wako unaenda hivi.
Ndugu yangu, hebu acha huo uozo wa fikra kwenye kichwa chako.
Ili mtoto wetu ukijifungua akija anakuta kuna mazao bwelele, miuji tu kila siku, toto linanenepa namna hii kama pepe kale.
Na siku zote anayekosa elimu ujue ndo taira. Sasa wewe ndugu yangu umekosa elimu ya kutosha. Nimesema zima kamera, washa kilio. Kweli leo ndo nimeamini. Ndugu zangu nyinyi wengi, nyinyi ubongo wenu una uwezo wa fikra kabisa. Msindikize mke wako kliniki japo siku moja upate faida mbalimbali za pale kliniki.
Hataki mwanamke mzembe mzembe anapoingia leba. Ukiwa na mazoezi yako ukai sana kule. Faster tu unatoka.
Walichoimba Msondo kumbe kweli. Nyinyi ndio mnaokuja na makamera video misibani.
Alafu tulishakwambiaga sisi na wewe mwanzo na mwisho. Hatuna salamu na wewe, hatuna mpango na wewe.
Tukaone wake zetu jinsi gani wanavyopata uchungu ili tuwaheshimu wake zetu. Wanaume wengi hatuwaheshimu wake zetu sisi.
Basi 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 basi. Basi usimalizie kusema, maana ukisema sana moyo wangu na uchoma.
Ukiachilia mbali furaha, kwenye upendo kuna majonzi na kilio. Na mara nyingi hubadilisha mpaka matendo. Leo unadharau ganda kwa ubora wa baruti.
Yaani pamoja na shida zote zilizonikuta, lakini leo njiti zimemwagika, limebaki ganda.
Unasahau kulitunza ganda ndiyo njia pekee ya kuifanya baruti yako ikawa bora. Kiberiti kimewashwa, kimewaka kabisa.
Ya nini yeye?
Utakunywa supu?
Mimi sioni sababu ya wewe kupinga vikali swala la ndoa.
Halafu na vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu.
Mimi nafurahi sana nikiona watu kwenye ndoa.
Nipe mimi hiyo fursa nikuoe.
Unataka unioe ili unifungie wenzio wasinitumie?
Inakuwaje tena?
Hapo kwangu unatakiwa utumie ila ya chooni.
Hila ya chooni?
Kwa sababu chooni ukiingia unapiga hodi ukitoka uwanja.
Mbona hapo sijakuelewa?
Ngoja nitakuelewesha.
Ndoa huja kwa baraka, mjukuu wangu.
Mimi sitaki kuolewa. Na kama kuolewa ni thamani, olewa wewe.
Unajua jambo la kuoa au kuolewa ni juu ya watu wawili waliopendana. Bobani amekupenda wewe.
Na hii hali ya hewa inavyotaka kuwa inaonyesha wazi msamaha wangu kukubaliwa.
Nani kakwambia kuna mwanaume mkali mbele ya mwanamke mnyenyekevu?
Ni dhambi kubwa sana.
Asiyethubutu kuoa wakati umri wake umefika hutambulika kama mlemavu.
Kwa mwanaume ni bora kuwa chenga chenga kuliko kuwa mchele mchele.
Bado unahitajika uvumilivu, hususan kipindi hiki cha mwishoni.
Nyie! So nyie wale mashoga wawili.
Siku nyingine utakuja kupasuka.
Yaani ndio mapenzi yetu tuliojichagulia. Kupigwa mimi. Nashangaa nyinyi mnaita ujumbe wa nyumba 50. Umbea tu.
Kiberiti kimewashwa, kimewaka kabisa.
Kiberiti kilichopoteza njiti huwaga hakina thamani.
Nainua macho yangu naziangalia mbingu. Msaada wangu utatoka wapi isipokuwa kwako?
Naondoka, lakini utanitafuta.
Mimi uanze nikutafute wewe kwa uganga ule.
Msaada wangu utatoka wapi isipokuwa kwako, na sio katika nafsi ya kibinadamu? Kwa maana wewe ndiyo muweza wa kila jambo. Hukuwahi kushindwa, haujashindwa na kamwe hautoshindwa.
Tena basi alishaolewaga karibia kama mara 10. Kila mwanaume anayemuoa, kila mwanaume.
Uanze mimi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lazima kapambane naye.
Atatushindwa yule nani?
Mtupoli. Sasa Mtupoli anajuaje ngumi ndugu yangu?
Ushanikalishia mpaka Mwarabu fighter mwanangu.
Mbona yule mtu sio kawaida?
Acha sababu.
Yule na wasiwasi huko mjini kuna mtoto ametingisha TV imedondoka chini imepasuka ndo katoka.
Katoka.
Shilingi ngapi?
Ah, kalaki tu ndugu yangu. 100,000. Yenyewe unasema mashuka Masai yale mekundu 10 au wazee wa Msimbazi.
Laki.
100,000.
Isije kaa kukopa harusi kulipa matanga.
Ah, mimi siko hivyo ndugu yangu, niko tofauti kabisa kwenye masuala ya kulipa. Yaani kama ushuzi unajamba, unanuka hapo hapo, nakopa saizi jioni nalipa. And take size yani, faster.
Sawa.
Nimepata.
Umepata.
Unakumbuka siku ile ulivyokuja kukopa hela? Huu mwezi wa ngapi hujanilipa hela yangu?
Moja.
Mwezi mmoja umepita hujanilipa hela yangu. Kwa nini?
Lakini bana,
Kimya!
kimya.
Nitajua jinsi ya kujilipa hela yangu. Umesikia?
Kwa umeamua kujilipa.
Yep, nimeshajilipa.
Unafikiri staili unayotumia ni sahihi kweli kutembea na mke wangu? Kwa nini unafanya hivi mke wangu?
Ndiyo, sasa mimi ningekusaidiaje? Mimi naona kila siku unakabwa kabwa huku watu mtu anataka hela yake. Mimi ningefanyaje sasa?
Kwa kunisaidia kulipa deni ndio kutembea naye guest, lodge, nyumba kulala wageni.
Ndiyo, sasa hela hatuna, tungefanyaje? Mimi inabidi nikusaidie kulipa deni hili.
Sawa, nashukuru. Bahati yako Mwarabu, mwili wako. La sivyo leo hali zingepasuka. Ah. Baki hapo hapo.
Kwa nini sasa nisubiri hapa?
Nimekwambia subiri hapo hapo.
Mume wangu, lakini si ameshaisha ya mambo.
Yameisha wapi? Umeona kuna namba zimeandikwa ziende.